Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rafael Wito.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja kumshuhudia mwanangu huyu. Amekaa ndani miaka 9 gerezani, miaka 9.
Ndani wapi? Gerezani. Ehe.
Tarehe 28 mwezi wa pili ndio alisimama mahakamani kwa hakimu kuongea naye. Miaka 9 walimwandikia kwamba ameua.
Alisingiziwa kesi ya kuua.
Amesingiziwa kesi ya kuua.
Kwa maana yake ni kwamba ikampasa kifungo sasa cha maisha.
Ehe.
Na akakaa miaka 9.
Yesu Mungu akapita kati.
Kwa baada ya hapo ukaja kwenye maombi hapa.
Nikaja kwenye maombi. Nilikuwa nakuja hapa kwenye maombi, nachukua vifaa kidogo kidogo, namuibia akienda hospitali, namuibia nampelekea.
Kwa maana yake ukienda kule kumuona hata kama ameenda hospitali unampelekea.
Hebu ngoja kwanza.
Tunabadilisha.
Yes.
Huyu mzee mnamkumbuka, alikuja wakati fulani na mtoto wake huyu. Hebu njoo huyu hapa.
Yes.
Huyu ndio yule jamaa alikuwa amenyang'anywa viungo vya uzazi gerezani. Ni huyu. Hebu mpe huyu, anaweza kuzungumza vizuri.
Simama.
Mchawi akasema kwamba wamemnyang'anya viungo vya uzazi na wamemtengenezea kesi ya mauaji.
Yes.
Afungwe maisha.
Asante baba.
Hebu tueleze vizuri. Ndio sasa ameachiwa, ile kesi imeisha sasa.
Ndio baba.
Nini kimetokea?
Baada ya kuandika maombi uliyoyasema 12, wa kwanza nilimtaja kaka yangu. Nikasema kaka yangu alipokuwa Segerea atoke. Ni kweli baba alitoka. Jumatatu aliambiwa atoke. Jumanne narudi kazini, baba namkuta kaja, sina cha kupa baba, umetetea familia.
Sasa wewe unakumbuka alikuwa nani yule ambaye ni mtoto wako alisema ni mchawi? Au
Ndiyo, yupo kule
kule ambaye ndiye aliyetengeneza matukio haya.
kwa watoto. Ndiyo,
Sasa kesi ya mauaji imefutwa
imefutwa baba,
na viungo vyake vya uzazi vimepona.
vimerudi. Nilikuwa naiba mafuta napeleka, alikuwa akilazwa Muhimbili, mama akiniambia nenda, mimi ndo wa kwanza. Kimkuta namwambia chukua haya mafuta pakaa.
Ungenyanyua mikono yako tukapiga makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Kwa hiyo viungo vya siri vyote vililiwa vikawa havipo,
Yes. Amen.
lakini baada ya maombi vimerudi.
Amen.
Kwa hiyo yuko vizuri sasa, na kesi ya mauaji imefutwa.
Yes. Amina.
Unataka nini Yesu atakachoshindwa kufanya leo?
Yes.
Watu wamehukumiwa kufungwa maisha, Yesu anaenda kuwatetea kutoka ndani ya gereza kwa kesi za kutengenezwa na wachawi ambao ni wanafamilia, na Yesu anatengua.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ninaagiza kila kesi ulionayo Yesu aitengue kupitia ibada ya leo.
Amina.
Sema amina nzuri zaidi.
Amina.